Uhali gani mtazamaji wa Mwanamteule, karibu katika jukwaa hili la wazi ambalo linatusaidia kujadili changamoto na mafanikio yanayohusu maisha ya kiroho na kimwili. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana, jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Karibu. Unajua dalili za kumfahamu mtu mwenye ubinafsi? Ama unataka kufahamu kama nawe ni miongoni mwa watu wa binafsi? Sikia hii. Wengi wenye sifa za ubinafsi hujielezea sana kuliko kuwaelezea watu wengine. Mara nyingi wanazungumza kule kwetu tumejenga sana, kule kwetu tuna mashamba makubwa, kule kwetu tunaishi vizuri, kwetu ni pazuri sana, mimi nafanya kitu fulani, mimi nina uwezo wa kufanya, bila mimi hamuwezi. Hizo ni sifa za mtu mwenye ubinafsi. Lakini zaidi ya hapo, ukitaka kufahamu namna ya kushinda ubinafsi, fahamu pia kwamba watu wengine wanaweza kufanya jambo jema kama unalotenda ama zaidi ya hilo unaloweza kulitenda. Lakini zaidi ya hapo, unaweza kuwashirikisha watu wengine. Amini kabisa kwamba ukishirikisha wengine wanaweza kufanya pia. Lakini mbali na hilo, amini pia kwamba hao watu wengine hata wakikosea, hawajakosea kwa sababu ya makusudi, wamekosea kama vile ambavyo ungekosea wewe. Hiyo ni siri kubwa ya kufahamu namna ya kushinda ubinafsi, lakini na sifa za ubinafsi. Je, wewe ni mbinafsi ama una sifa za ubinafsi? Maana ya kujielezea sana kwa watu kwamba wewe unaweza, bila wewe wengine hawawezi, ama wewe ni mzuri zaidi ya wengine, ama wewe una kitu kizuri zaidi ya kile ambacho anacho mwingine. Hiyo ni dalili ya ubinafsi. Anza kuamini leo kwamba wengine pia wanaweza kufanya jambo jema ambalo unaliweza wewe. Na ukiamini hivyo utaushinda ubinafsi. Utaushinda ubinafsi, lakini pia utawashirikisha wengine na kuwaamini pia. Unapotoka katika ofisi yako, unaweza kuamini pia kwamba uliowaacha watafanya hata zaidi ya wewe, kwa kuwa wewe umeushinda ubinafsi. Kukuletea haya ni mimi mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Peter Maresa. Wakati unatafakari haya, Mungu akubariki. Lakini kama unavyotazama hapo juu, Mwanamteule Media, unaweza kufuatilia mafundisho haya na mengine mengi ambayo yanakujenga na kukutia moyo, na uwashirikishe wengine kama unavyoona hapo chini, kwa kushare kwa wengine ili waweze kubarikiwa zaidi. Nikutakie siku njema iliyobarikiwa na Mungu. Asante na kwaheri.